Habari ya jioni.
Salama labda zako kabisa.
Uko mzima? Karibu tena katika mkutano mzuri wa amani,
Sana
mkutano wa mafunzo.
sana.
Jisikie nyumbani kabisa.
Kwa nyumbani
Mada ilikuwa jana na tumeingia kusujudu, lakini hiyo ilikuja baadaye. Swali ambaye nilikuwa nimekuuliza ilikuwa ni zamu yako ya kuuliza swali, lakini nikasema niko na swali moja nikuulize wewe, kisha ambia nikuulize kabla uniulize. Nikakuuliza swali jana, je, unaenda kanisani? Wewe unaenda kanisani na wewe umekuwa ni Mkristo. Nikawa Waislamu, nimeuliza swali upande wa Kiislamu, wewe kwenda kanisani, ni nani aliyekuambia uende kanisani? Ndio kanitolea andiko ya Yesu kaenda hekaluni na akafunza. Ukauliza hekalu ni nini? Tukakuta ndani ya hekalu watu na sujudu. Hiyo sio mada ya leo. Mada ilikuwa je, wewe kwenda kanisani ni nani aliyekuambia uwe Mkristo? Je, ni Yesu, ni Musa au ni Biblia au ni Mungu?
ni andiko
Ni andiko.
ya
Je, kuna mahali popote katika Biblia Mungu anasema kuweni wa Kristo ama Yesu anasema kuweni wa Kristo ili Waislamu tuache Uislamu wetu tuwafuate nyinyi?
hakuna. Nitakupeleka Yohana. Fungua Yohana 1:1.
Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Aha. Aha.
Vyote ilifanyika kwa huyo, na bila kwa huyo hakikufanyika chochote. Andiko imeisha.
Andiko limeisha. Sasa sisi si wa Kristo, sisi wa Kristo hakuna ajuaye Yesu kwa kutokupitia nini?
Nyinyi wa Kristo ndiyo.
Neno. Na hili neno lilikuwa nani?
Naam. Naam.
Mungu.
Ndiyo.
Nataka uniambie,
Sasa swali kidogo, hii neno ilikuwa Mungu, sina shida ya neno. Swali yangu nyepesi, wewe umekuwa Mkristo, kuna mahali popote katika Biblia au Mungu au Yesu anaambia watu kuweni Wakristo ili Waislamu tuwe Wakristo kama nyinyi?
hakuna penye umeandika kwamba uwe Muislamu ama uwe Mkristo.
Aha. Sasa hebu subiri, sikia kwangu sasa.
Aha.
Haya, mpe huyo kidogo. Quran sura ya 3 Al-Imran aya yake ni ya 102. Hebu sikia Waislamu tunaambiwa nini? Yaani Mkristo ndugu yetu mzuri amesema hakuna andiko katika Biblia inasema watu wawe ni Wakristo. Hiyo andiko hakuna. Ina maana ni dini wamekaa wakapanga wenyewe. Sasa hebu sikia yetu inasemaje?
Inasema audhu billahi minash shaitani rajim.
Naam. Ndiyo.
Enyi mlioamini,
Enyi mlioamini Mtume Muhammad na mkaamini Mwenyezi Mungu,
mcheni Mwenyezi Mungu kama ipasavyo kumcha, wala
asante. Wala msife.
msife isipokuwa mmekwisha kuwa Waislamu kamili.
Ndiyo. Haya, chukua mic brother.
Karibu
Kumbe aliyepatiwa Qur'an ambaye ni Mtume Muhammad akatumwa na Mungu, anaambia watu wasikufe isipokuwa wamekuwa dini gani?
Waislamu.
Kwa hivyo Mungu ameniambia mimi niwe nani?
Hajakuambia kwamba wewe Muislamu.
Ameniambia nisife ila nimekuwa.
Wewe Muislamu.
Swali, wewe Ukristo ulitoa wapi?
Ukristo.
Ukristo si wa Kristo, Ukristo uliutoa wapi?
Ukristo. Fungua Zaburi.
Aha, twende sasa. Yaani leo Wakristo mkituonesha Ukristo mliitoa wapi kwa Biblia, Waislamu tunaokoka leo.
kabisa.
Na hiyo tangi ya maji hapo Waislamu naona tumejaza maji, mtatubatiza na hiyo maji hiyo.
Hatuko pwani, bahari iko.
Tutaenda kutumbukia baharini.
Sasa
Karibu hapo. Alafu hapa mtakuwa mshapata mwanakwaya mzuri. Nilikuwa mwimbaji mzuri sana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, litakalo lifanyike. Baba yetu uli. Yaani hapa sauti niko nayo, nikikuimbia mnaokoka. Yaani fanyeni bidii tu munipate. Alafu na mimi nitahubiria Waislamu waokoke. Leteni andiko wapi Mungu anasema kuweni wa Kristo. Basi.
Maandiko ametoa Zaburi.
Aya, Zaburi amegeuza.
Na ametoa ngapi?
Wakorinto wa kwanza 15:4.
Aha. Haya, twende.
Ndio hiyo, Wamalwa ndio hiyo. Aya, 15:4. Ya tumefika. Inasema na ya kuwa alizikwa.
Now.
Nani alisikwa?
Na ya kuwa alizikwa, na ya kuwa alifufuka siku ya tatu kama yanenavyo maandiko.
Haya, mpe mic.
Na ya kuwa alimtokea Kefa tena na wale tenashara.
Mpe mic.
Anasema hapo hapo.
Hapo sasa. Alikufa.
Nani?
Yesu.
Umesikia swali yangu?
Ngoja naja hapo. Naja hapo juu.
Umesikia swali yangu?
Nimesikia swali lako.
Mimi sikuuliza kama kuna mtu alikufa na akafufuka. Hiyo si mada.
Nataka nikulete penye unasema ya kwamba Ukristo wako unatoka wapi?
Sijauliza umetoka, nimekuuliza wewe Ukristo uliutoa wapi?
Hapo ndio nakuleta sasa.
Haya, twende.
Nitakupa kitabu utakopi kila kitu.
Yule Yesu Kristo alikufa. Alipokufa akafufuka. Kuna maneno aliongea. Fungua Luka.
Yaani swali nyepesi tu, Ukristo umeutoa wapi? Basi.
Nakuleta pale pa. Fungua Luka.
Hii ya Zaburi imeisha.
Wakorinto pia imepigwa teke.
Ya Korintho imepigwa teke. Anasema sasa twende, inapatikana wapi? Luka.
Luka ngapi?
Haya. Hiyo ni andiko ya tatu.
Luka ngapi baba? Ngapi?
Luka 3:22.
Luka 3:22. Luka 3:22.
Haya.
Nishafika. Inasema Roho Mtakatifu akashuka juu yake kwa mfano wa kiwiliwili kama hua. Sauti ikatoka mbinguni, wewe ndiyo mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa nawe.
Hebu mpe mic.
Imeisha.
Aha.
Sasa kujua Kristo lazima ubatizwe.
Mimi sina shida na hiyo. Yaani swali yangu si kujua Kristo, najua Kristo alikuwa ni Yesu. Mimi sina shida na Kristo. Nauliza wewe Ukristo, wewe Ukristo. Kuna tofauti ya Kristo ni Yesu, Ukristo ni dini. Waislamu ni watu, Uislamu ni. Sijauliza Waislamu, nazungumzia Uislamu. Sijauliza Kristo, nazungumzia Ukristo. Wewe Ukristo umeutoa wapi?
Ukristo
Umeutoa wapi?
Sasa nilikuwa nakuleta pale. Ukristo ni ile imani. Sasa ni ile imani ambayo inawekwa kwa neno ambayo iliandikwa na Roho Mtakatifu.
Kwa hivyo katika Biblia hakuna mahali Mungu anasema watu wawe Wakristo. Hiyo andiko hakuna.
Haijaandikwa.
Haijaandikwa.
Kwa sababu Yesu mwenyewe.
Haya, subiri kidogo. Haijaandikwa. Hiyo tumeweka pembeni. Hakuna mahali Mungu anasema watu wawe dini ya Ukristo. Haijaandikwa. Swali, ukimwona mtu kawaida yake anafanya ibada msikitini, huwa ni mtu wa dini gani?
Akifanya msikitini ni Muislamu.
Ubarikiwe.
Aha.
Na kawaida ukimwona kila mtu siku ya Jumapili au Jumamosi aenda kanisani, huyo ni nani?
Ni Mkristo.
Swali, Yesu amekaa hapa duniani miaka 33.
Aha.
Hiyo miaka yote Yesu akiwa hapa, kama kawaida yake alikuwa anaabudu wapi?
Msikiti. Msikitini.
Na tumesema ukimwona mtu msikitini huwa ni nani?
Ni Muislamu.
Kumbe Yesu alikuwa ni nani?
Ni Muislamu. Twende.
Ni Muislamu.
Twende.
Na wewe unasema ni mfuasi wa nani?
Mkristo.
Ambaye ni nani huyo?
Ni Yesu.
Kwa hivyo wewe kama unampenda Yesu unafaa kuwa nani?
Si Muislamu.
Mpe nikuonyeshe. Mpe huyo. Ashakubali kwamba Yesu kaenda msikitini, lakini kumfuata Yesu msikitini anaona ugumu. Yesu unasemaje? 11:29 kitabu cha Mathayo.
Aya, ndugu yetu ataelewa.
Yaani haya ndio Mimi niwache kanisa niingie katika Uislamu mpaka leo, na hakuna mtu kunitoa hapo, kwa sababu hakuna, kama vile ulivyosema, hakuna andiko inasema watu wawe ni Wakristo. Mimi nimekupongeza kwa maana hiyo andiko hakuna kweli. Sasa sikia Yesu anasemaje?
Wala mpango wa kuwepo haipii.
Naam.
Inasema jitieni nira yangu,
Yesu asema take my yoke and learn from me.
mjifunze kwangu, kwa
Nira yangu mjifunze kwangu. Twende kwa kuamini Bwana Yesu na
kuamini ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
mpe maiki.
Karibu
Kwa hivyo Yesu anatufundisha mimi na wewe tu wanafunzi wa nani?
Wa Yesu.
Asante. Mwalimu wetu ni nani?
Ni Yesu.
Mwalimu wetu kaingia msikitini, sisi wanafunzi twende wapi?
Hebu tulienda kutumania wateseka kwa
Si msikiti. Nataka nikulete pale.
Hebu kidogo. Mwalimu wetu kaenda wapi?
msikitini
Alienda msikitini
Kufanya nini?
kuabudu.
Asante. Na akasema sisi ni wanafunzi wake, tumfuate nani?
Tumfuate yeye
Ili tuingie katika uzima wa.
wa milele.
Kwa hivyo mimi na wewe kama kweli tunampenda Bwana Yesu, inafaa tufanye ibada yetu nyumba gani?
Si msikiti. Si msikiti.
Yesu huyu Bwana anasema amesikia umeenda msikitini.
Inasema
Akae karibu na maandiko. Naomba akae karibu na maandiko. Yesu asemaje?
basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya
Basi Yesu asema ukisikia mafundisho yake na ukamwamini ukamfuata msikitini,
atafananishwa na mtu mwenye akili.
mpe maiki.
Karibu.
Yesu asema, kaa tu hapo because andiko haijaisha. Yesu asema ukisikia mafundisho yake na ukamfuata na ukayaamini utakuwa mtu mwenye nini?
Akili.
Asante.
Lakini hajataja kwa msikiti.
Hajasema msikitini.
Hajataja.
Ehe. Na wakati wewe umezaliwa Kenya, si ni kweli eh?
Ya.
Wakati wa Kibaki, mtu ambaye hana akili, Kibaki alikuwa anamuita nani?
Pumbavu.
Pumbavu. Ya, Yesu naye anasemaje hapo hapo 26?
26.
Aha.
Nasema na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye
Na Yesu asema, na mwingine akisikia maneno yangu mimi Yesu nilikuwa naenda msikitini asinifuate.
atafananishwa na mtu mpumbavu.
Maiki.
Karibu.
Yesu asema ukisikia mafundisho yake na ukayafuata, wewe uko na nini?
Uko na akili.
Na ukisikia na ukatae, wewe ni nani?
Pumbavu.
Kati ya mpumbavu na mwenye akili, wewe unachagua nani?
Mwenye akili.
Mwenye akili ni yule anayemfuata nani?
Yes.
Yesu kaenda kuabudu wapi?
Si msikiti. Wacha nikulete.
Si nini?
Wacha nikulete pale.
Ngoja, sio nini?
Wacha nikulete pale.
Ngoja kidogo. Yesu kaenda kuabudu Mungu wapi?
Wacha nikujibu pale.
Ngoja kidogo. Uko na shaka Yesu alifanyia ibada msikitini? Una shaka
Sina shaka.
kwamba
Alifanya msikitini.
alifanya ibada wapi?
Msikitini.
Na Yesu asema mtu mwenye akili amfuate nani?
Amfuate yeye.
Kwa hivyo kama uko na akili unafaa kwenda kufanya ibada yako wapi?
Si msikiti.
Kwa hivyo wewe ni nani?
Mwenye akili.
Mwenye akili anamfuata nani?
Yes.
Aha, na Yesu kaenda wapi?
Aliingia msikitini.
Kwa hivyo kama uko na akili na wewe uende wapi?
Si msikiti.
Kwa hivyo wewe una nini?
Mimi ni mwenye akili. Haya. Wewe sawa. Wacha nije kwako.
Naam. Aha. Nakusikiza.
Wacha nije kwako.
Naam.
Amesema ambaye ni Yesu anayetenda na kunifuata ako na nini?
Naam. Naam. Ako na akili kabisa.
Si ndio? Kuna mahali ametaja kwamba nifuate msikitini.
Amesema mtu yoyote akinisikia maneno, pole pole.
Jibu swali.
Amesema ukisikia maneno yangu na ukayafuata uko nani?
Maneno yangu ukafuata, uko na akili.
Biblia imesema katika maneno ya Yesu alikuwa anafanya ibada yake wapi?
Haijatajwa pale msikitini, haijatajwa pale mwanzo.
Mpe maiki. Kitabu cha Luka 4:16.
4:16 Luka inasema 4:16.
Naam. Wakristo shida ni moja. Yaani Wakristo mngefanya hivi, mngeweka nyimbo kando, alafu msome Biblia yenu, mngeshukia msikitini.
Kabisa.
Lau kama Wakristo mungeweka nyimbo kando, ile kuimbaimba na kuruka mweke kando, alafu musome Biblia, mnaenda msikitini. Lakini mnaimba sana mpaka maandiko hamyajui. Haya, soma andiko.
Haya, inasema akaenda Nazareti.
Naam. Yesu huyo.
Atuanze 14 mjue nani.
Naam.
Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya.
Asante.
Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando.
Naam.
Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote.
Asante. Twende.
Akaenda Nazareti,
Yesu akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato ndiyo.
hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Naam. Mpe maiki.
Karibu.
Katika lugha ya Kiswahili nini maana ya desturi?
Ni kanuni
Kanuni ama kawaida.
ya
Kwa hivyo kawaida ya Bwana Yesu siku ya ibada alikuwa anaenda nyumba gani?
sinagogi, bali msikiti.
Nini maana ya sinagogi?
Msikiti.
Kwa hivyo Yesu kawaida yake wapi?
Aliingia msikiti
We unaenda wapi?
kwa kanisa.
Aliyekuambia uende kanisani ni nani?
Ni nani?
Hey.
Ni andiko.
Naomba unitolee andiko moja katika Biblia. Yesu anasema nendeni kanisani, tukufuate leo. Andiko moja tu katika Biblia. Yesu asema enendeni kanisani leo.
Sema a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Walladhina ma'ahu ashida'u.
Al-Fatih. Inasema Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na walio pamoja naye ni wenye thabiti mbele ya makafiri na wenye kuhurumiana wao kwa wao.
Naam. Muhammad. Asante. Twende. Maliza.
Utawaona wakiinama
Angalia brother, utawaona hao Waislamu wakiinama kwa kurukuni, kuinama namna hii kama honi wa Max,
kwa kurukuu na kusujudu pamoja,
kisha wanasujudu pamoja, wakitafuta.
wakitafuta fadhila za Mwenyezi Mungu na radhi yake.
Maliza.
Alama zao
Alama zao hao Waislamu.
zikatika nyuso zao kwa taathira athari ya kusujudu.
Kwa sababu gani? Mpe maiki.
Huu ndiyo mfano wao katika Taurati na mfano wao katika Injili imetajwa vivi hivi.
Katika, na ndio mfano wao katika. Mpe maiki.
Karibu.
Umenielewa vizuri?
Nimekuelewa kabisa
Kwa hivyo Waislamu wakifanya ibada wanapeleka uso mpaka wapi?
mpaka chini.
Na Qur'ani mwambia tukimwabudu Mungu tupeleke kichwa mpaka wapi?
Mpaka chini.
Je, nyinyi Wakristo mnafanya hivi?
Hatufanyi.
Swali. Je, Biblia imewaambia mkiabudu Mungu mfanye nini? 22:9 Ufunuo. Sikia Biblia yako.
Hapo ndio nilitaka.
22:9 Ufunuo. Je, Biblia inasemaje? Mkiabudu Mungu mfanyeje? Twende. 9 Ufunuo.
22:9 Ufunuo inasema 9 muhimu sana sana.
Naam. Muhimu sana. Magongi imekaa vizuri. Naam.
Hey, inasema 22:9 inasema, naye akaniambia, angalia, usifanye hivi, mimi ni mgeni wako na wa ndugu zako manabii na wa wale wayashikao maneno ya kitabu hiki,
Naam. Inasemaje? Naye. Angalia. Kwa nini? Na maliza. Wale washikao maneno ya kitabu hicho cha Biblia,
msujudie Mungu.
mpe maiki.
Karibu.
Unaambiwa kama unashika maneno ya Biblia ufanye nini?
Usujudu.
Na kati ya Wakristo na Waislamu watu gani wanasujudu?
Ni Waislamu.
Kumbe kitabu cha Biblia ni cha kina nani?
Si cha Waislamu.
Allah, wewe unasujudu?
Mimi nasujudu.
Hebu tuonyeshe unafanyaje?
Wacha nikuonyeshe jinsi Wakristo wanasujudu.
Waislamu ngoja, Waislamu tulieni hapo hapo.
Sawa sawa. Hapo hapo.
Tunataka kuona vile mnasujudu kanisani.
Haya.
Haya, tuonyeshe.
Kabla sijakuonyesha, nataka niingie pale pale penye umeanza.
Kabla, angalia kidogo, uliponiuliza swali nimekuonyesha na nikatoa na andiko. Kwa hivyo naomba nionyeshe alafu ndio nipe andiko.
Sasa nataka nikuonyeshe alafu nikupe. Sawa sawa?
Haya, swali haina shida.
Haya sawa.
Haya.
Pale pale umeanza ya kwamba muna sujudu. Jinsi Muhammad alisujudu, si ndio?
Na Kabisa, na akatuambia tufanye hivyo.
Na akasema mfanye hivyo.
Tufanye hivyo.
Si ndio?
Ndio.
Muhammad ni nani kwako?
Mpe huyo. Anauliza Muhammad ni nani kwako? Quran sura ya 7 aya 157.
Aya. Sawa sawa. 157
Anza 58.
inasema,
Anauliza Muhammad ni nani kwako? Nao
sema ewe Nabii Muhammad.
mpe kidogo.
Karibu.
Anaambiwa aseme nani?
Nabii Muhammad.
Na wewe umeuliza habari za nani?
Muhammad.
Haya, sema aseme nini? Twende.
Sema ewe Nabii Muhammad, enyi watu, karibu.
Asante. Enyi watu mpe. Wewe ni mtu na mimi na hawa.
Mimi ni mtu. Wewe pia ni mtu. Hao ni watu.
Anaambiwa aseme Muhammad enyi, wanaambiwa nini?
Enyi watu
Maliza andiko.
Enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote.
Ehe. Hakika mimi Muhammad ni mtume wa Mungu. Mpe maiki.
Karibu.
Kumbe Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa watu.
wote.
Wewe ni mtu, kumbe mtume wako ni nani?
Mimi ni mtu. Ni Yesu.
Qur'an imesema Muhammad ni mtume wa watu.
Hiyo ni Qurani.
Hiyo ni Qur'an. Je, Biblia sasa?
Haya, Biblia sasa. Si ndio?
Mpe huyo. Anauza Biblia sasa. Je, Yesu katumwa wapi? Kwanza naomba nipigie Qur'ani kidogo alafu tupigie Biblia. 61:6 Qur'an.
Inasema
Waitikala Isa bin Maryam ya bani Israil inni rasulullahi ilaykum. Twende mwalimu wangu.
61:6 Alkarimu inasema, kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake.
Naam. Inasemaje?
Inasema, na wakumbusha aliposema Nabii Isa bin Maryam
Naam. Wewe Muhammad wakumbuke Yesu aliposema wakati
akuambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu,
aliwaambia Mayahudi, ya bani Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu.
nisadikishaye yaliyokuwa kabla yangu katika Taurati.
Tulia. Kwa hivyo Mtume Muhammad ametufundisha, Yesu alisema wakati wake ni mtume kwa wana wa Israeli. Je, hiyo ni Qur'ani? Na mimi najua Qur'ani uamini. Twende kwa Biblia. Wewe Yesu umetumwa wapi? 15:24 Mathayo.
Inasema hiyo inaitwa Kashkash 15:24 inasema
24 Mathayo. Alafu leo nakupatia jina la Muhammad katika Biblia. Yaani leo natoa jina la Muhammad katika Biblia na amezaliwa wapi katika Biblia na utume wake katika Biblia.
ukatae wewe.
Soma andiko.
Inasema akajibu akasema,
Na Yesu akajibu akasema, mimi Yesu sikutumwa
sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea
ila kwa kondoo waliopotea.
wa nyumba ya Israeli.
Mpe maiki karibu. Kumbe Yesu mwenyewe amesema ametumwa wapi?
Kwa Israeli.
Wewe ni Mwisraeli?
Mimi si Muisraeli.
Kwa hivyo Yesu ametumwa kwa kina nani?
Kwa Israeli.
Unafanya nini huko? Kwa nyumba ambaye si yako.
Kwa Israeli hakumaanisha kwamba wana wa Israeli wewe.
Mimi siko huko.
Huko huko. Sasa ungekuwa Mkristo ama ungesomea andiko ndiye utamaanisha kwamba wana wa Israeli.
Twende polepole. Yesu asema mimi sikutumwa isipokuwa kwa wana wa
Nani alikwambia Yesu akutuma? Nani alikwambia Yesu akutuma?
Alitumwa kwa wana wa
Na kuuliza swali. Yes.
Hebu kidogo. Wana wa Israeli kabila 10 na ngapi?
12.
12. Hiyo makabila zao unazijua?
Sijui.
Haujui? 7:4 Ufunuo. Alafu ukisikia kabila yako Muluya, inua mkono. Soma andiko.
Hakuna penye maandika Muluya pale.
Mtuangalie hao makabila za wana wa Israeli kabila 12. Ukisikia Mdigo, Msonyi, Mduruma, inua mkono. Mkisii, Mluya kama wewe, inua mkono. Aha.
Ufunuo 7:4.
Naam. 7:4. Naam.
Sikiza vizuri.
Alafu Waislamu insha Allah taala, kama tulivyowatangazia tangu juzi jana, kisomo cha Rukia kitaanza kesho. Kisomo cha Rukia kwa watu wote, wanaume kina mama, kinaanza kesho asubuhi kuanzia saa 3. Hapa hapo tumesimama hapa kwa hii nyumba, nyuma yake juu tumezungumza na wenyewe, mashallah, tumepata nafasi juu kabisa insha Allah taala kuanzia saa 3 kwa mtu yoyote mwenye kuwa na matatizo mbalimbali iliyoshindikana hospitalini, Ni asadi, ni ain, ni shetani, ni sihiri, mambo ya kimaisha ambayo ni ya kawaida. Alafu tuwatangazia na wanga. Wale wanga kazi yao ni kunyonga nyonga watu usiku. Ima mambo ni matatu: wanga na wachawi. Wanga na wachawi, wale wenye kusumbua watu usiku na kuwanyonga nyonga. Ima waame maweni au watubu warudi kwa Mola wao, ama wataadhirika duniani na kesho akhera. Mambo ni ngapi? Mambo ni matatu: wachawi na wanga wa maweni. Ima muame maweni, msiwasumbue watu na uchawi, au mtubie kwa Mola wenu, mrudieni Mola wenu. Mwenyezi Mungu ni Ghafuru Rahim. Ukitubu na anakusamehe, ama utaadhirika. Kwa maana visomo ambayo zinaenda kuanza hapa, visomo za Qur'ani na dua ni kubwa kubwa. Shauri yako, kama kazi yako kunyonga nyonga watu usiku, unaingia katika manyumba za watu, wallahi tutakupata tu. Hii dua tuliifanya Kipini, wallahi tukampatia mama, alisema mimi silali, kila siku lazima ninyolewe nywele zangu, inakata karna makasi, akiamka nakata nywele usiku shekhe. Tukampatia dawa, tukamfanyia na dua. Wala akaenda akapigia deki ile dawa, akaimwaga kwenye pembe ine za nyumba, akalala. Asubuhi yake wallahi tumempata mwanga ndani ya nyumba, ana shuka nyeusi, amejifunga kiunoni peke yake na nguo nyingine. Lakini shida ilikuwa ni familia, haikutoka nje. Tukamwambia jamani, madamu ni familia yenu, mumsameheni, na tukampatia onyo, akamwambia muogope Mungu, wewe ni Muislamu, muogope Mungu, rudi kwa Allah na utubie. Akasema wanangu, nimewaelewa, sitarudia tena, naomba mnisamehe, sitarudi. Ambia wewe na Mola wako. Ni kitu ambaye kimefanya Kipini. Ilikuwa tunakaa wiki moja, tuliambiwa na mashaka, kaeni hapa wiki moja, tumechoka na hawa wachawi. Kwa hivyo tumeingia maweni. Wachawi mambo ni matatu, ima muame maweni. Nasikia mnanisikia, nasikia spika zinafika mahali mko hapa wako lakini mahali wako spika inafika. Mambo ni matatu: muame maweni, mtubie kwa Allah, au mtaadhirika, na mtaadhirika duniani, muishi maisha ya dhiki duniani, na kiama Mungu anawasubiri na adhabu. Utachagua mwenyewe. Visomo kesho asubuhi saa 3 hapa kwa hii nyumba hapo juu. Tumepatiwa nafasi insha Allah taala, nyumba haijaisha, naendelea kumaliziwa, tutaweka mabusati huko. Qur'ani saa 3 na dua itaanza insha Allah taala saa 3 mpaka saa 7 tunakatisha.
Aya,
Angepiga 9 hapo.
Ufunuo 7:4 inasema
Wana wa Israeli tuangalie kama wamalwa hapo.
Sasa kazi piga 9 hapa.
foki imeenda.
Na ndio
Inasema nikasikia muhuri katika kila kabila ya Israeli,
nikasikia hesabu yao waliotiwa muhuri kila kabila za wana wa Israeli. Soma kabila tu.
watu 144,000 wa kabila Yuda, wa kabila Ruben, Gadi, Asheri, Naftali, Manase, Simeoni, Lawi, Isakari, Zabuloni, Yusuf na Benjamin.
Asante. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 na 1. Mpe hapo.
Karibu.
Umesikia Mijikenda?
Hamna.
Umesikia Mluya?
Sijasikia kitu.